Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa litanzur nafsun ma qaddamat lighad. واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Jazakallahu alazim. Jazakallah Sheikh Ali Badawi. Tunamkaribisha leo inshallah Sheikh Yassin Twaha, amerudi kutoka ijaza. Tafadhali Sheikh Yasin. Sawa. Jazakallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu wa khairatuhu min khalqi. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala hadha an-nabiy al-karim huwa wa ala alihi wa ashabihi ومن تبعهم بإحسان إلى يوم ينفخ في السور فتأتون أفواجا. إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye kwa rehema zake na mapenzi yake ametuwafikisha kukutana sehemu kama hii kwa ajili ya kukumbushana mawili matatu yanayohusiana na dini yetu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufishe katika vikao kama hivi. Rehma na amani za Allah zimwendee Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie nasi pamoja na wazazi wetu na mashehe zetu na wake zetu na watoto zetu kuwa miongoni mwa hao. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabarak wa taala. Waislamu, tutakumbushana mada moja, mada ambayo ilikuwa inazungumzwa zaidi ya mara moja kwenye group kwa wale Wafuatiliaji wa maneno ambayo yanaandikwa kwenye grupu ni kwamba wameiona, nikaona ni bora tukumbushane. Mada yenyewe ndugu zangu katika imani inahusiana na yanayomnufaisha maiti baada ya kufa kwake. Ni mada ambayo ni ndefu, lakini kutokana na muda tutajaribu kuizungumza kimukhtasar. Ndugu zangu katika imani, kuna hiki kichwa cha habari, ma yantafiu bihi almayit, yanayomnufaisha maiti. Baba kafa, mama kafa, kakuacha wewe mtoto. Mzazi yupo kwenye maisha ya barzakh, hayupo akhera, hayupo duniani. Ni yepi ambayo yatamsaidia katika hali aliyokuwa nayo? Kuna nukta mbili hapa. Nukta ya kwanza, ndugu zangu katika imani, yanayomnufaisha maiti baada ya kufa kwake kwa yale aliyoyafanya mwenyewe. Nukta ya pili, yanayomnufaisha maiti kwa atakayofanyiwa na mwingine. Nukta ya kwanza ni muttafaqun alayhi, kwa maana Muislamu katika uhai wake amejifanyia mambo mwenyewe, kisha kafa, yale mambo yatamsaidia baada ya kufa kwake. Hili halina mushkili wowote ndugu zangu katika imani. Waislamu wote wamekubaliana. Mushkil ni katika kipengele cha pili. Mtu kafa anafanyiwa mambo na mtu mwingine. Haya mambo atakayofanyiwa na mwingine, je, thawabu zamfikia yule aliyekufa au hazimfikii? Hapa ndugu zangu katika imani, wanachuoni Allah warehemu wakagawanyika katika makundi mbalimbali. Ndugu zangu katika imani, wanasema wanachuoni kwamba wayantafiu almayit min amali ghairihi biumur, yule aliyekufa ananufaika na amali ya mtu mwingine kutokana na vipengele vifuatavyo. Kipengele cha kwanza, ndugu zangu katika imani, duaul muslimu lahu, yule aliyekufa ananufaika na amali ya mwingine ikiwa huyu mwingine kamwombea dua yule aliyekufa. Na hili amelieleza Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani katika surati Al-Hashr aya ya 10, aliposema ya kwamba walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala tajal fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Swala la Muislam kunufaika na amali ya mwingine litatimia kwa masharti. Ukiangalia aya yenyewe ndugu zangu katika imani, Allah ametaja masharti. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Kwa sharti yule aliyekufa yule anufaike na dua yako, kwanza awe mu'min, awe mu'min kama Wewe ni Muislamu, kuna mtu kafa si Muislamu, ukimwombea dua, dua yako haimnufaishi kwa sababu masharti hayajakamilika. Kwa hiyo katika masharti ya kunufaika maiti awe ni mu'min, na ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama anatoka katika mji wa Madinatul Munawwara anaelekea katika mji wa Makkah al-Mukarrama akiwa na maswahaba 1500 wanaenda kufanya umra. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika sehemu ya Abwa, akashuka kwenye mnyama wake anatembea kwa miguu, na maswahaba radhiallahu anhum wakashuka wakamfuata, wakafika sehemu kuna kaburi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akalia, na maswahaba kama desturi yao wanapomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya kitu fulani wakamuiga na wao wakalia. Katika maswahaba Abdurrahman ibn Auf radhiallahu anhu akamwambia, ma hadha ya Rasulullah, kwa nini unalia? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba pamoja na kuambia maswahaba, hili ni kaburi la mama yangu Amina, nilimtaka idhni Allah subhanahu wa ta'ala nimuombee msamaha mama yangu, Allah akanikatalia. Nikamtaka idhni Allah tabaraka wa taala anipe kibali cha kuzuru kaburi la mama yangu, Allah subhanahu wa ta'ala akaniruhusu. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amemkatalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama asimwombei dua mzazi wake? Kwa sababu imani tofauti. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, yule aliyekufa ili dua imnufaishe ni lazima awe mu'min, kama aya ilivyosema, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na ndugu zetu waliotutangulia katika imani ni waumini, walikufa hali ya kuwa ni waumini, si washirikina, si makafiri, hawakuritadi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hiki ni kipengele cha kwanza ambacho wanachuoni wamekizungumza kwamba ndugu yako Muislamu baada ya kufa kwake ukimwombea dua akiwa ni mu'min, dua itamfikia. Vile vile angalia salatul janaiz, swala ya maiti. Maiti anaswaliwa na marafiki na majamaa na watu wa karibu, watu wa mbali. Swala ya maiti ukiangalia kuanzia mwanzo hadi mwisho ni dua, anaombewa yule. Hawa ni watu ambao hawamuhusu marehemu, lakini wanamwombea dua. Kwa nini tunasema hii dua ya swala ya maiti inamfikia marehemu? Ni kwa sababu jambo hili limethibiti kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi ya Abi Darda radhiyallahu anhu, hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim katika sahihi yake na vile vile Imamu Abu Daudi katika sunani yake na vile vile Imamu Ahmad katika musnadi wake, kaitaja Sheikh Al-Albani rahimahullah katika Ahkamul Janaiz, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba da'watul mar'i al-muslim li akhihi bi dhahri al-ghaibi mustajaba 'inda ra'sihi malakun muwakkal kullama daa li akhihi bi khair qala al-malaku al-muwakkal bihi amin wa laka bimithli. Muislam, da'watul mar'u al-muslim, muislamu wa aina yoyote anapomuombea dua ya ghaibu, kumuombea ndugu yake Muislamu, ndugu yako yupo Kenya, yupo Tanzania, yupo nchi yoyote duniani, wewe upo Riyadh unamuombea dua, yeye hayupo, anayeombewa. Allah subhanahu wa ta'ala kaandaa malaika maalum. Hao malaika kazi yao ni kutembea na kuangalia nani atakayemwombea dua ndugu yake kwa ghaibu. Ukimwombea malaika anaitikia amin, walaka bimithli, na wewe vile vile waombewa na malaika. Ndugu zangu katika imani, jambo la pili ambalo linamnufaisha mtu baada ya kufa kwake ni qada'u daini alayhi, ni kulipiwa deni.
Baba kafa, mama kafa, mke kafa, mume kafa, au mtoto kafa, akilipiwa deni. Katika kulipia deni kuna namna mbili. Asli ni kwamba mtu baada ya kufa mali zake kabla ya kugawiwa mirathi yatakiwa deni litolewe. Kuna mambo ambayo katika ilmu ya mirathi wanaita alhuququ almutaalliqa bitarika. Kuna mambo ambayo yanaambatana na vile vilivyoachwa. Ikiwa baba kafa, kaacha mali, kaacha watoto wa kumrithi, kabla ya mirathi kuna mambo ambayo yanatangulia. Ikiwa sehemu ya kwenda kuzika panahitaji gari, upande wa sheria hairuhusiwi watu wakachukua gari zao binafsi wanaenda kuzika. Yatakiwa pesa za kukodi gari, pesa za kununua mafuta zitoke katika mali ya marehemu. Masala ya sanda, kwamba mzee kafa, sanda ni juu yangu. Katika upande wa sheria sanda itoke katika mali ya marehemu. Kuchimba kaburi, sehemu nyingine kuchimba ardhi ni ngumu, yatakiwa waajiriwe watu wachimbe kaburi. Pesa ya kuchimbia kaburi itoke katika mali ya marehemu. Baadhi ya sehemu wenye kuosha maiti wanaajiriwa, wale waoshaji walipwe kutokana na pesa ya marehemu. Marehemu akiwa na deni, asitokei mtu katika familia akasema deni nitalilipa mimi. Asli deni litoke katika mali ya marehemu. Ikiwa marehemu hana kitu, ndio wale watu wa karibu wa marehemu wanaruhusiwa kumlipia deni lake. Ikiwa watu wa karibu, wakati mwingine familia ni maskini, baba mwenye nyumba alikuwa na tahamali madeni, hana uwezo, alikufa hakuwa na uwezo wa kulipa, familia haina uwezo wa kulipa, sheria inaruhusu mtu baki, jirani, rafiki, kulipa lile deni, na yule maiti akanufaika na kulipiwa deni na mtu baki. Kwa nini tunasema atanufaika maiti? Kwa sababu swala hili, ndugu zangu katika imani, limethibiti kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama vile maiti anavyonufaika anapofungiwa. Katika hadithi ya Bi Aisha radhiallahu anha anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba man mata wa alayhi siyam soma anhu waliyuhu. Hadithi kaipokea Imamu al-Bukhari, Imamu Muslim, Imamu Abu Daudi na Imamu al-Baihaqi na Imamu Ahmad katika musnad wake. Hii hadithi, ndugu zangu katika imani, ukiangalia katika vitabu kuna maneno mengi wanachuoni kwamba man mata wa alayhi siyam, yeyote atakayefunga anadai, yeyote atakayekufa anadaiwa funga, soma anhu waliyuhu, atalipiwa na walii wake. Inakuja mushkil katika neno funga. Baba kafa, anadaiwa Ramadhani, amekula siku 10. Je, mtoto anaruhusiwa kumlipia mzazi wake Ramadhani? Baba kafa, anadaiwa siku 10 za mwezi mtukufu wa Ramadhani, kaacha watoto 10. Je, hao watoto 10 wanaruhusiwa kuzigawa zile siku, kila mtu akafunga siku moja moja, zikaenea siku 10 kumlipia mzee wao? Ukiangalia maneno ya wanachuoni, ndugu zangu katika imani, kauli iliyokuwa sahihi ni kwamba baba akifa anadaiwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, halipiwi. Kinacholipiwa kwa yule aliyekufa ni somo ya nadhiri. Kwa sababu gani wanachuoni wanasema kwamba halipiwi mzazi? Kwa sababu rawi alhadith, aliyepokea hadithi ni Bibi Aisha radhiallahu anha. Yeye alikuwa akiulizwa kwamba mama yetu Aisha, mzee kafa anadaiwa Ramadhani, tumlipie? Anasema hapana, msimlipie, yatakiwa mumtolee vibaba. Kinacholipiwa ni nini? Ni saumu ya nadhiri. Anakuja Sa'd ibn Ubada radhiallahu anhu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mama kafariki, kaweka nadhiri, alikuwa amepanda bahari.
Amepanda chombo, bahari ikachafuka, mama akaweka nadhiri ya kwamba ikiwa Allah atamuokoa atafunga mwezi mzima. Mama kafa hakufunga. Je, nikimfungia ile somo yake ya nadhiri, je, itamnufaisha? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema naam, mfungie mama yako itamnufaisha. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo yanamnufaisha maiti baada ya kufa kwake ni swala la kulipiwa deni, na ile limethibiti katika hadithi ya Abi Qatada radhiyallahu anhu. Ilikuwa desturi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anapokufa mtu ameitwa, ya Rasulullah, sehemu fulani kuna msiba. Mtume anafika sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza anauliza, je, anadaiwa? Wakisema hadaiwi ya Rasulullah, anapita mbele anamswalia. Akiambiwa anadaiwa, anasema ya kwamba sallu ala sahibakum, msalieni ndugu yenu. Ye anakaa pembeni, maswahaba wengine wanamswalia. Siku ya siku Mtume sallallahu alaihi wasallama ameenda karibishwa msibani, anawauliza wafiwa, anadaiwa marehemu? Naam ya Rasulullah, anadaiwa. Anadaiwa dirham 3. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia maswahaba, mswalieni, mimi simswalii. Aba Qatada radhiyallahu anhu arda, ambaye hahusiani na marehemu bali wanakutana katika la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alayya ya Rasulullah, dirham 3 mimi natahammal, zitakuwa juu yangu, nitalipa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Aba Qatada, utazilipa? Nitazilipa ya Rasulullah. Mtume akapita mbele sallallahu alaihi wasallam akamswalia marehemu. Hizi hadithi ndugu zangu katika imani zinatupa mwongozo ya kwamba Muislamu mwenzako anadaiwa kisha kufa, akilipiwa na ndugu yake Muislamu, kile alicholipiwa kinamnufaisha. Kwa nini tunasema kinamnufaisha? Kwa sababu tupo na dalili kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Vile vile Waislamu, jambo ambalo linamnufaisha maiti baada ya kufa kwake ni mtoto mwema. Na vile vile hapa ndio ikaja ishkali, mtoto anachukua Qur'ani, ni mtoto mwema, anasoma Qur'ani, alafu thawabu anamwambia Allah, ya Allah, hizi thawabu hizi nazituma kwa marehemu mzee, hizi thawabu zinafika? Ndugu zangu katika imani, kila mmoja wetu anafahamu ubora wa kusoma Qur'ani. Herufi moja ni thawabu 10. Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama, ukisema alif lam mim si kwamba ni herufi moja. Alif ni herufi moja, lam herufi ya pili, mim herufi ya tatu. Muislamu umesoma Bismillahir Rahmanir Rahim. Ukiangalia katika Bismillahir Rahmanir Rahim ndani yake kuna herufi 19. Alhamdulillahi Rabbil Alamin ndani yake kuna herufi 19. Ar-Rahmanir Rahim kuna herufi 14. Maliki Yaumiddin kuna herufi 12. Katika kiraa cha Maliki Yaumiddin kuna herufi 12. Ukisoma Maliki Yaumiddin ukiweka alifu itakuwa ni herufi 13. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kuna herufi 21. Ihdina siratal mustaqim kuna herufi 21. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin kuna herufi 47. Muislamu anasoma Bismillahir Rahmanir Rahim alhamdu mpaka waladdallin, anapata herufi 153 ikiwa atasoma bila kuweka alifu katika Maliki Yaumiddin. Akisoma Maliki Yaumiddin itakuwa ni herufi 154. Hii ni surati al-Fatiha peke yake.
Sasa hizi herufi 154 unazipiga mara 10, takriban unapata 1540. Ndio thawabu za surati al-Fatiha. Wewe msomaji umezipata. Sasa hizi thawabu unazihamisha, unafanya M-Pesa, ama hizi thawabu hizi mpelekee fulani na fulani na fulani. Hili limethibiti ndugu zangu katika imani amla? Baadhi ya watu wanaoeleza ya kwamba Qur'ani inamfikia marehemu, katika dalili zinazotolewa katika surati Najmi aya 39, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kwamba wa an laysa lilinsan illa ma sa'a, kwamba hakuna, wa an laysa lilinsani illa ma sa'a, hakuna kitachomnufaisha mwanadamu isipokuwa kile alichokichuma mwenyewe. Katika aya 40 Allah anasema wa anna sa'yahu sawfa yura, yale aliyoyafanya mwanadamu atayaona siku ya Kiyama. Na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba inna atyaba ma akala rajulu min kasbihi wa inna waladahu min kasbihi, katika mambo ambayo ya halali mazuri mwanadamu anayokula ni yale yanayotokana na chumo lake. Umefanya kazi, umelipwa, kile ulicholipwa ukila ni kitu ambacho ni cha halali, Allah anafurahi, na vile vile mtoto wake ni miongoni mwa chumo lake. Kwa hiyo mtoto atakufanya wema kwa ajili ya mzazi, kwa sababu ni chumo lake, thawabu zinamfikia mzazi bila wasiwasi. Ile halina shaka ndugu zangu katika imani. Mushkil katika Qur'ani. Je, waladun salih, mtoto mwema anasoma Qur'ani anaipeleka kwa mzazi, yafaa? Ndugu zangu katika imani, ukiangalia katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hili swala likuzungumzwa kwamba mtoto anaposoma Qur'ani akamsukumia mzazi wake zile thawabu kwamba zinamfikia, hili swala halijazungumzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile hatujaona kwamba Abubakar amelifanya, Umar kalifanya, Ali kafanya, nani kafanya, Uthman. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifiwa na katika maisha yake kafiwa na wake wawili, kawazika wake zake wawili, lakini hatujaona katika hadithi kwamba alisoma Qur'ani au aliwaita masahaba wasome Qur'ani alafu thawabu wazipeleke kwa Bi Khadija radhiallahu anha. Masahaba wangapi walikufa katika vita vya Badri, katika vita vya Uhudi, katika ghazwati Mu'ta? Wengi wamekufa masahaba. Lakini kwa nini haya mambo hatuyaoni ndugu zangu katika imani, kwamba wamekaa masahaba wakasoma Qur'ani, thawabu zikapelekwa kwa wale waliokufa? Kwa sababu masahaba radhiallahu anhum hawawezi wakalifanya hili swala kwa sababu hawajafundishwa na mwalimu wao ambao ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, bali mambo ambayo ameyaeleza Mtume sallallahu alayhi wasallama ni kinyume na Qur'ani. Kaeleza mambo mengi kinyume na Qur'ani, kwa maana mtu kafa anaweza akafanyiwa mambo tofauti na Qur'ani. Baadhi ya watu wanasema ya kwamba ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallama hakutaja Qur'ani, sio sababu kwamba Qur'ani haimfikii. Hii sio hoja ya kielimu ndugu zangu katika imani. Ikiwa ni masala ya dini, ni lazima Mtume sallallahu alaihi wasallama awe amebainisha.
Na ikiwa tumekubaliana ya kwamba swala hili kwamba kusoma Qur'ani Mtume hakusema watu wasome Qur'ani wamsukumie yule aliyekufa, atokee shekhe, atokee imam aseme ya kwamba hili swala lafaa, ni kwamba yeye ana uwezo wa kuweka sheria katika dini. Ndugu zangu, Abu Huraira radhiallahu anhu amepokea hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim, Imamu Nasai na Ibn Majah, na vile vile Imamu Al-Baihaqi katika Sunan al-Kubra na Imamu Ahmad katika Musnad wake. Abu Huraira radhiallahu anhu asema ya kwamba alikuja bwana mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, baba yangu kafa, wataraka malan, na akaacha mali za kutosha. Baba kafa, kaacha mali za kutosha, pia hakuacha usia wa aina yoyote. Je, mimi nikimtolea swadaka baba yangu, je, swadaka hiyo itamnufaisha? Itamsaidia? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, naam, mtolee swadaka mzazi wako. Vile vile hadithi ya Abdullah ibn Amru anaeleza ya kwamba anna al-Asi ibn Wa'ili, Asi ibn Wa'ili aliacha usia kuambia watoto wake ya kwamba nitapokufa mnitolee watumwa 100 huru, muache huru watumwa 100. Katika watoto wa Asim mmoja anaitwa Hisham akatoa watumwa 50 akawaacha huru. Abdallah ambaye ni miongoni mwa watoto wa Asim ikabidi amfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ya Rasulullah, baba yetu Asim amekufa akaacha usia ya kwamba tumtolee watumwa 100 huru. Ndugu yangu Hisham ametoa watumwa 50, wamebaki 50. Je, mimi nikitoa hao 50 waliosalia watamnufaisha mzee huko alipo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba lau kana muslima, laiti angelikuwa ni Muislamu, fa anfaqtum alayhi, alafu mkamtolea hao watumwa, la nafaatuhu, hiyo sadaka ingemnufaisha. Hii ina maana tunarudi kule kwenye masharti. Ikiwa mzazi kafa si Muislamu, akitolewa sadaka ni kwamba sadaka haimfikii. Ndugu zangu katika imani, Al-Imam Shawkani rahimahullah katika kitabu chake maarufu Nailul Awtar anasema ya kwamba mtoto anapomtolea sadaka mzazi wake bila ya mzazi kutoa usia kwa mtoto amtolee sadaka, sadaka inafika moja kwa moja. Mtoto anapomtolea sadaka mzazi wake, mzazi hajamwamrisha mtoto amtolee sadaka kwa sababu ni kasbi yake, ni chumo lake, sadaka inamfikia moja kwa moja. Imamu Nawawi rahimahullah anasema ya kwamba maiti anapotolewa sadaka ya aina yoyote na amali ya aina yoyote ni kwamba inamnufaisha, na hili jambo ni ijmaa. Na katika grupu letu, ndugu zangu katika imani, wale ambao walikuwa wanaangalia makala ambayo yanatumwa, imenukuliwa kauli ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, anasema ya kwamba yule aliyekufa akifanyiwa ibada mbalimbali, ibada hizo thawabu zinamfikia yule aliyekufa. Katika ibada hizo ni ibada za kufungiwa, kufanyiwa ibada ya hija, kusomewa Qur'ani.
Na kauli hiyo akaipa nguvu mwanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah Ibn al-Qayyim rahimahullah katika kitabu chake Ar-Ruh. Ndugu zangu katika imani, mmoja katika wanachuoni ameeleza ya kwamba Ibn al-Izz Abdussalam rahimahullah alitoa fatwa muda mrefu, akasema ilikuwa ni tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka wa 1692 Hijri. Yani maneno aliyoeleza Ibn al-Izz katika kitabu chake kinaitwa Fatawa, hadi sasa takriban miaka 254 imekwisha pita. Anasema ya kwamba ibada ya aina yoyote Muislamu atakayoifanya, kisha ibada hiyo akaipeleka kwa mwenzake, kwa maana akamwambia Allah, Allah, thawabu za hii ibada mpelekee fulani, anasema ya kwamba thawabu hizo hazifiki isipokuwa yale mambo yaliyothibiti ndani ya sheria tu. Na ndiyo maana al-Imamu Shafi rahimahullah ana maneno yake mashuhur katika kitabu, ukiangalia tafsiri ya Ibn Kathir katika surati Najmi katika aya 39 alipokuwa kitafsiri wa an laysa lilinsani illa ma saa, anasema Ibn Kathir rahimahullah ya kwamba ametoa istimbati, ametoa dalili Imamu Shafi rahimahullah ya kwamba yeyote ambaye atakayemsomea Qur'ani maiti alafu thawabu akazipeleka kwa yule aliyekufa, thawabu hazimfikii. Kwa sababu gani? Kwa sababu swala hili hakulifundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au hata kuliashiria, hakuashiria. Na Sheikh Al-Albani rahimahullah katika kitabu chake cha Ahkamul Janaiz alipokuwa akizungumza mambo ambayo yanamnufaisha maiti baada ya kufa kwake, akasema ya kwamba akitokea mwanachuoni wa aina yoyote, tunamheshimu huyo mwanachuoni kutokana na ilmu yake na manzila yake katika dini, lakini anapozungumza swala ambalo halina dalili ndani yake, ni kwamba maneno yake hatuwezi tukayafanyia kazi, hata kama huyo mwanachuoni ni hoja katika Uislamu. Ndio baadhi ya watu ambao ni wapinzani, ndugu zangu katika imani, huwa wanatumia kauli ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, wanawaambia nyinyi mawahabi, gogo lenu Ibn Taymiyyah anasema ya kwamba khitma inamfikia maiti. Haitoshi, ukiangalia katika kitabu kinaitwa Ikhtiyaratul Fiqhiyya cha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam haikuwa desturi yake wala salafu salih kwamba wanasoma Qur'ani halafu thawabu wanampelekea yule aliyekufa. Anakanusha swala kama hili. Sasa unakuta wale wenye kutetea wanachukua maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah upande mmoja, haya ya kukataza hawayagusi. Huu unakuwa ni msiba, ndugu zangu katika imani. Waislamu, jambo lingine ambalo linamnufaisha maiti baada ya kufa kwake ni ma khalafahu ba'dahu min athari saliha, ni mambo ambayo Muislamu aliacha anayafanya katika uhai wake. Na hili Mtume sallallahu alaihi wasallam alilitaja katika hadithi nyingi. Ukiangalia katika hadithi ya Abu Huraira kaipokea Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim na vile vile Imamu Nasai na Imamu Abu Daudi na Imamu Ahmadi, hadithi mashuhur kwamba idha mata ibnu Adam Inqata amaluhu illa min thalathi, anapokufa mwanadamu amali zake alizokuwa akizifanya katika uhai wa dunia zote zinasimama isipokuwa mambo matatu: sadaqatun jariya, au ilmu yuntafa'u bi, au waladun salih yad'u lahu. Mtu katika uhai wake kachimba kisima, kafa, watu wanaendelea wanachota maji, thawabu zinaendelea zinamfuata. Muislamu kazaa mtoto kampeleka madrasa akasoma Qur'ani, mtoto amekuwa shekhe anatoa mawaidha, mzazi yupo kaburini, thawabu zinaendelea zinamfuata, kwa sababu waladun salih. Kila kheri anayoifanya mtoto, mzazi yuko na nasibu yake. Au ilmu yuntafau bi, mtu kafundisha watu ilmu yenye manfaa, watu wakanufaika. Mtu umemfundisha mtu Qur'ani, akaitumia ile Qur'ani, na yule aliyemfundisha akafundisha, yule mwanafunzi wako anapata thawabu na wewe mwalimu unapata thawabu. Mwanafunzi wa mwanafunzi wako anapata thawabu na yule mwanafunzi wako anapata thawabu na wewe mwalimu unapata thawabu. Zaendelea hata baada ya kufa kwako. Kwa sababu gani thawabu zaendelea? Kwa sababu ni mambo ambayo ameyasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Katika hadithi ya Abi Qatada radhiyallahu anhu kaipokea Ibn Majah na vile vile Imam Tabarani rahimahullah, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba khairu ma yakhlufu ar-rajulu min ba'di thalatha, mambo ya kheri ambayo anayaacha mtu baada ya kufa kwake ni matatu: ni mtoto mwema anamwombea dua, ilmu safi kawafundisha watu, watu wanaiendeleza ile ilmu, yule mwalimu thawabu za mwendea, kaacha sadaqatun jaria, thawabu za mwendea. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, tajri, zile yale mambo mema aliyoyafanya katika uhai wake yanaendelea, yablughu, yanamfikia yule aliyekufa. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi ya kaipokea Ibn Majah na vile vile Ibn Khuzaima na al-Imamu al-Baihaqi, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba inna mimma yalhaqu almu'minu min amalihi wa hasanatihi ba'da mauti ilman 'allamahu wa nasharahu, mambo ambayo yanamnufaisha mtu baada ya kufa kwake ni ilmu kaizagaza, ilmu kaizagaza. Na kuzagaza ilmu, ndugu zangu katika imani, kuna njia mbalimbali. Muislamu una uwezo wa kuandika, unaandika makala, unachapisha, unaweka misikitini, mtu anachukua anasoma adhkari za kuingia msikitini na kutoka, za sabaha na masaa. Wewe uliofanya hii kazi ukachapisha, ukapeleka sehemu, mtu akasoma akaelimika kupitia wewe, hii ni sadaqatun jaria, itakunufaisha baada ya kufa kwako. Wa waladan salihan tarakahu, na kamwacha mtoto mwema, kamfundisha dini, mtoto anajua jukumu lake la kumwombea dua mzazi, hawezi akamsahau mzazi wake. Bwana mmoja amemuuliza mwanachuoni kwamba utajuaje kwamba huyu ni waladun salih? Yule mwanachuoni akajibu akasema, ukitaka kujua kwamba wewe ni waladun salih au kujua mtu fulani ni waladun salih, ni yule ambaye anawaombea dua wazazi wake kabla ya kujiombea dua. Allahu akbar, Allahu akbar.
Nani miongoni mwetu ndugu zangu katika imani anaanza kuombea wazazi wake kabla ya kujiombea?
That is not our country is going to.
Tulio wengi tunaanza kujiombea ndio tunawaombea.
Nobody. Have you a right to be the most in the world?
Ndugu zangu katika imani, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ambayo yanamnufaisha mtu baada ya kufa kwake, wa mashafan warathahu, mtu kanunua mashafu,
Everyone is contact.
ile mashafu kaiweka wakfu.
But
Mtu anachukua gharama za kutafuta mashafu, za kununua majuzuu, anawapelekea ndugu zake Waislamu,
and he
wanasoma huko. Yeye kafa, yule aliyefanya hii kazi, thawabu zinamwendea.
nobody can stand in between him and the Lord.
Haya ni maneno aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au masjidan banahu, mtu kajenga msikiti,
Whatever he has to in the world.
watu wanafanya ibada mle ndani. Si lazima utengeneze msikiti mzima peke yako, hata umechangia, umetoa riali 5, riali 1 ikaongezea pale, likapatikana bati wakapiga, riali yako moja ikachangia, ukanunuliwa mfuko wa simenti wakatengeneza pale, tofali likanunuliwa, kapeti, pesa ya kumlipa fundi, wewe unahesabika umejenga msikiti. Watu wanafanya ibada, unaendelea, unapata thawabu baada ya kufa kwako. Au baita libni sabili banahu, au Muislamu katengeneza nyumba, umejenga nyumba, umeacha chumba. Kama uwezo wako ni mkubwa, umetengeneza nyumba kamili kwamba hii nyumba lillahi taala ni wakfu, watu watakaa hapa bure, hamna kodi. Mtu anakaa hapa huku anajipanga, Allah akimpa uwezo atahama, atahamia kwake, atakuja mwingine atakaa bure. Au katika nyumba uliyotengeneza unaacha chumba kwamba hiki chumba anayekaa humu fi sabilillah. Wewe umekufa, thawabu zinaendelea zinakufuata. Au nahran ajrahu, Muislamu ametengeneza kisima,
Some people have a question about Jesus and identity.
kisima watu wanatumia maji.
If you're a Christian, I was a Christian for almost 40 years before I got saved.
Niliona makubwa sijui katika grupu hii Zanzibar, wallahi jambo la ajabu ndugu zangu katika imani. Mtu mzima anasema ana umri wa miaka 70 hajaona maji masafi katika umri wake. Ana maji ya chini ndio wanakunywa, maji machafu. Wanyama, mbuzi, ng'ombe wanakunywa, yakishatulia ndio wanakuja wanachota, ndio wanakunywa. Sasa Muislamu umetengeneza kisima, watu wanakunywa maji safi. Wewe uliotengeneza umekufa au umechangia ukafa, thawabu zinaendelea zinakufuata. Au sadaqatan akhrajaha min malihi fi sihhatihi wa hayatihi yalhaquhu min ba'di mauti. Mtu ametoa sadaka katika uhai wake, ana siha iliyokuwa nzuri. Naona fulani ana matatizo,
The biggest testimony and technology is so dumb and
karatasi hospitali,
is not in the world.
yatakiwa dawa, unampa pesa anaenda kununua dawa, unamsaidia. Umelifanya hili katika uhai wako,
You know what the word
ikawa ni sababu ya huyu kupata shifa.
You know what the word in Arabic?
Hii ni sadaqatun jariya umeiacha,
The letters from the letters.
itakusaidia baada ya kufa kwako.
Rock, one letter. So when you
Waislamu wanaoweka mawaidha katika mitandao, kwenye ma Facebook, YouTube,
it's from a word that the word
wewe umekufa, umeacha, umeweka mawaidha ndani ya mitandao, watu wanaendelea wanaona. Sadaqatun jariya.
same word. Because the master and
Uko kwenye maisha ya barzakh, unaona thawabu zinaendelea zinakufuata,
6, 15, and he had, and this is
kila anayoona, kila anayoona.
to the Jewish God.
Ndio ilivyo Kiliwa katika hadithi amesema Mtume sallallahu alaihi wasallama, mtu baada ya kufa kwake yupo katika maisha ya barzakh, anaona mabadiliko.
And they were they wanted to be the Messiah.
Akiwa kwenye adhabu anaona adhabu imekatika ghafla, inabidi anauliza, ya Rabbi, nilikuwa naadhibiwa muda fulani ukifika, mbona siadhibiwi tena? Anaambiwa, naam, ni kwa sababu umetolewa sadaka na mtoto wako fulani.
Arm and put it in his arm. And he said, well, wait a minute. There's a contradiction. The arm said, son, and it's not an arm.
Ndugu zangu katika imani,
That's just wrong.
katika hadithi ya Jabir ibn Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhuma
It said that another arm.
anaeleza ya kwamba siku moja tulikuwa tumekaa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika majira ya mchana.
You cannot Jesus
Wakaja watu, kundi la watu katika kabila la Mudhar. Hao watu wanakuja, hali zao ni mbaya. Baadhi yao yani anakishuka kimoja tu,
that he should make tawbah or repent.
wengine wamefunga rubega,
No,
mabega nje, wengine wamevaa msuli juu, hakuna nguo,
It's reminding
wengine wamekuja nguo za kuchanika, wengine hali ni mbaya, watu wazima wanatembelea fimbo
the book that they
mpaka mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina.
So that's
Mtume akaangalia hali ya Waislamu, wallahi machozi yakamtoka, ndugu zangu katika imani. Akaingia nyumbani kwake, akatoka, akamwambia Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu atoe adhana sala ya dhuhuri. Bilal akaadhini wakakimu sala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasalisha masahaba. Baada ya swala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanda juu ya mimbar,
I can find
akaanza kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kutoa mukaddima, innal hamdalillah nahmadu wa nasta'inu. Alipomaliza kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, akasoma aya iliyopo katika surati Nisa, ya ayyuhalladhina amanu ya ayyuhan nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Alipomaliza kusoma hii aya, akasoma aya iliyopo katika surati Al-Hashr, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون.
like the one of the
Akamwambia tasaddaqu, toeni sadaka. Yule mwenye dinari atoe dinari, mwenye dirham atoe dirham, mwenye tende atoe tende. Masahaba radhiyallahu anhum, mmoja akaja na dhahabu, kiganja chake cha mkono kinataka kushindwa kubeba, akazipeleka mpaka mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar akasimama akaleta mbele ya Mtume, Umar akaleta mbele ya Mtume, Muhajirina wakaleta, Ansari wakaleta. Jabir ibn Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhu anasema, nikaona mafungo mawili ya swadaka mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata tahalhala wajhuhu, mpaka uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukawa na bashasha. Baadaye zile zawadi swadaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akawagawia wale watu wa Mudhar, mafakiri wa Kiislamu. Baadaye akasema ya kwamba man sanna fil islami sunnatan hasana, ndio mwisho wa hadithi. Man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha min ghairi an yanqusa min ajrihi shay, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Hiki kipengele, ndugu zangu katika imani, baadhi ya ndugu zetu Waislamu wanakitumia kwamba ni dalili ya kuzua katika dini, kwamba man sanna fil islami sunnatan hasana, wanatafsiri ya kwamba yeyote atakayeanzisha sunna nzuri katika Uislamu, kwa maana ya kwamba mtu anaruhusiwa kuanzisha jambo lake nzuri katika Uislamu. Huu mlango wa kuanzisha vitu, wewe unaona ni kizuri ukakianzisha, ukifunguliwa, ndugu zangu katika imani, hatuwezi tukafika. Atakuja mtu akasema ukiswali unapata thawabu, Kwa nini alfajiri tusali rakaa mbili?
Is
Ukiswali rakaa nyingi thawabu ndio zinakuwa nyingi. Adhuhuri kuanzia leo tunapiga rakaa nne. Ameanzisha jambo zuri.
In Matthew, for all things are accomplished
Swala fulani tuswali rakaa kadhaa, anaanzisha jambo zuri. Dini haiendi hivyo ndugu zangu katika imani. Bali makusudio ya Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kuona sadaka zimetolewa pale, akasema ya kwamba man sanna fil islami sunnatan hasana, yeyote atakayeendeleza kuendeleza jambo la sadaka Uislamu halikuanzia pale. Sadaka ipo. Yule sahaba wa kwanza aliyoanzisha ile swala la kutoa sadaka pale, halafu masahaba wengine wakamfuata yule aliyeanzisha pale kutoa, wale wote waliomfuata ni kwamba huyu wa mwanzo thawabu zitakuwa ni nyingi. Ndiyo makusudio ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, na hana maana ya kwamba mtu anaruhusiwa kuanzisha jambo lake. Ukiangalia katika kitabu kinaitwa Sahih Sifatu Salati Nabii sallallahu alaihi wasallam, mtunzi wa kitabu hiki anaitwa Ali Saqafu. Ukisoma hiki kitabu ndugu zangu katika imani, yatakiwa uwe makini. Kuna baadhi ya mambo ya bid'a ambayo anayaeleza. Katika mambo aliyoeleza katika dua za ufunguzi wa swala, Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo anaswali, akaja sahaba akafunga sala, Allahu akbar. Huyu sahaba akasoma dua ya ufunguzi wa swala, akasema Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Alisema haya maneno kwa sauti. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumaliza swala, akawageukia maswahaba akawauliza, nani ambaye alisema maneno fulani? Maswahaba kimya. Nani aliyesema maneno fulani? Hadi mara tatu yule sahaba akasema, ana ya Rasulullah, mimi ndio nilisema hayo maneno. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule sahaba, na haya maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajawafundisha maswahaba. Huyu sahaba yeye ndiye aliyasema binafsi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ya kwamba wakati tunaswali, ulipoyasema haya maneno, Allah alinionyesha malaika 12,000. Haya maneno uliyoyasema wanayapeleka akhera. Huyu sahaba mara ya kwanza anaulizwa, anakaa kimya, anajua labda kuna adhabu fulani inataka kutolewa. Sasa mtunzi wa kitabu anasema ya kwamba angalia, huyu sahaba amezua jambo katika Uislamu na Mtume akamsapoti. Sasa huyu sahaba alisema hii dua na Mtume sallallahu alaihi wasallama amemsapoti. Mimi na wewe tukianzisha jambo, nani atatusapoti? Ili ijulikane kwamba hili uliolianzisha wewe ni sahihi, nani atatusapoti? Ndugu zangu katika imani, yatakiwa Waislamu tuweni makini na masala ya ibada. Mara kwa mara tunakumbushana ndugu zangu, ibada kama ibada ambalo unajua kwamba unataraji thawabu kwa Allah tabaraka wa taala. Muislamu, hilo la ibada liwe na ushahidi ndani ya Qur'ani au katika mafunzo sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa ni swala la ibada kwamba mwanachuoni fulani amesema kwamba hamna tatizo kufanya na Mtume hakusema, Allah Allah, Muislamu usilifanye. Hakuna asiyejua thawabu za kusoma Qur'ani ndugu zangu katika imani. Lakini kwa nini Mtume hakulisema? Alafu wenye kutetea hoja, kuna athari ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, alipokea al-Imam al-Baihaqi katika Sunan al-Kubra kwamba Ibn Umar yeye alipendezeshwa kwamba asomewe kuanzia surati al-Fatiha mpaka surati Nasi kwenye kaburi lake baada ya kufa kwake. Mtu anasema kwamba hii ni dalili ya hitima katika Uislamu. Ibn Umar alipendezwa. Je, maswahaba walifanya? Hawakufanya. Je, alipendelea? Na ikiwa Ibn Umar radhiallahu anhuma amependelea, je, maneno yake ni sahihi?
Kwamba ndio iwe ni hoja ya sisi kufanya hili jambo? Mtume yuko wapi sallallahu alaihi wasallam? Hatukuona maneno ya Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma anawagombeza maswahaba wenzake sehemu ya Mina katika mji wa Makkah al-Mukarrama, anawaambia ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alifanya hija ya Qiran.
You've got the lady. You've got the
Nyinyi mnasema kwamba mtafanya tamattu kwa sababu Abubakari na Umar wanasema hivi. Ibn Abbas kapanda juu anawaambia, mimi ninawaambia Mtume amesema, nyinyi mnasema Abubakari na Umar wamesema. Yakaribia Allah kuteremsha mawe kutoka mbinguni kutuangamiza. Mimi ninawaambia maneno ya Mtume, nyinyi mnasema maneno ya Abubakari na Umar. Katika masala ya hitima, ndugu zangu katika imani, baadhi wallahi kwenye grupu mtu anaambiwa kwamba Mtume yeye ametufundisha tusome hitima. Muislamu hoja yake eti Ibn Taymiyyah akasema. La ilaha illa Allah. Katika masala ya ibada, ndugu zangu katika imani, tutaweka kauli ya Ibn Taymiyyah, tuache mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu Waislamu tuliopo katika nchi ya Saudia, wallahi ni moja miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu, fanya kazi, ukimaliza kufanya kazi panga muda wa kusoma dini. Waislamu, ikiwa majumbani kuna mambo tunayafanya, hii ni fursa ya kuwauliza wasomi, uwe na hoja. Angalia Darul Ifta, milango iko wazi katika ofisi ya Abdallah Mutlaka, ofisi ya Mufti, ofisi ya Sheikh Al-Fauzani, wanachuoni wengine wakubwa. Nenda ukamuulize swali lako ili ujibiwe, ndugu zangu katika imani. Isiyo yale mambo ambayo tulikuwa nayo zamani tukaja nayo hapa, tukitoka hapa tena turudi nayo majumbani. Wallahi haipendezi. Ndio wallahi unakuta baadhi ya Waislamu katika wakati wa hija Mina, watu wanasoma maulidi. Hoja mtu akirejea nyumbani kwamba hata Mina tumesoma maulidi, ndio hoja yake. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Allah Allah, na kuhusieni pamoja na kujihusia nafsi yangu, swala lolote la ibada unapotaka kulifanya, ikiwa hakulieleza Allah, hakulifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallama, Muislamu usilifanye. Ni mambo mengi ambayo tumeyazoea katika dini, lakini sio sahihi, sio sahihi kabisa. Kwa kumalizia, ndugu zangu katika imani, angalia baadhi ya ndoa ambazo tunazifanya katika miji yetu. Sijui kwa Kenya, ukiangalia Tanzania, utaratibu ndoa kuna Al-Fatiha, lazima kitezo kiwepo pale na ubani. Kuna uhusiano gani kati ya ndoa na ubani na Al-Fatiha? Alam nashraha 3, kul wallahu 7. Vile vile hata ukiangalia kwenye walima, watu wameitwa kwenye walima waje kula, utaambiwa kuna yatakiwa isome Tayyib al-Asma'i, isome Wasila Shafi. Wapi na wapi kati ya ndoa na walima na Tayyib al-Asma'i na Wasila Shafi? Alafu ndugu zangu katika imani, hizi dua hizi Waislamu ndio tunaangalia maana yake, ndio tunaangalia maana yake. Unakuta sehemu kuna mashehe, lakini hivi vitabu vinasomwa, maana inayotumika pale na watu wanavyotikia ni baina ya mashariki na magharibi. Tayyib al-Asma'i, kitabu maarufu katika Afrika Mashariki. Angalia maneno ya kwanza tu katika zile beti. Baada ya bismillahir rahmanir rahim, mtunzi anasema ala dhu kalami almar'i fi tuli mahyahu. Tunaitikiaje? Jalla jalalu wa ahsanu ma yalqahu min ajli ukhrahu jalla jalalu idha nada rabb samawati maulahu jalla jalalu aya tayyib al-asma'i ya man huwa Allah wa man la yusamma dhalika al-ismu illa hu ya Allah ya Latif ya Rabbi farj alaina ya Allah. Angalia maana ya maneno ala dhu kalami almar'i fi tuli mahyahu, tunaitikia jalla jalalu. Mtunzi anakuambia ala dhu kalami almar'i fi tuli mahyahu, maneno mazuri ni yale ambayo mtu anayasema katika uhai wake. Si tunaitikia jalla jalalu. Katajwa Allah mpaka tuitikie jalla jalalu. Tayyib al-asma'i, Anakuambia idha ma janna al-lailu adlama thumma janna, tunaitikia jalla jalalu, kwamba usiku unapoingia na kiza kikazidi, tunaitikia jalla jalalu. Walamatil uyuni wal kauni qad sakan, jalla jalalu, watu wamelala, tunaitikia jalla jalalu. Ndio dua katika miji yetu, ndugu zangu katika imani. Watu wakiambiwa mmekuja na mambo mapya, mmekuja na nini? Hapana, ndugu zangu katika imani, inatakiwa tukumbushane. Ndugu zangu, tumezidisha kwa haya machache. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe kila la kheri. Tunaomba Allah atuonyeshe haki tuifuate, atuonyeshe batili tuiache. Mwenyezi Mungu tunamuomba atupe afya iliyokuwa nzuri na nguvu za kumwabudu kwa siku na mchana. Allah wasamee Waislamu waliotangulia mbele ya haki. Allah tunamuomba atupe mwisho mwema. Tunaomba Allah tufufue siku ya kiyama tukiwa nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.